Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali kijamii. Kikubwa ni kukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu na stori mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea. Usiku wa kuamkia leo, niseme siku ya jana, kulikuwa kuna party ambayo imeandaliwa na Mama Dangote nyumbani kwake, party ya kifamilia. Ilikuwa tu ni usiku wa hafla ndogo ya kifamilia ambayo iliandaliwa na Mama Dangote nyumbani kwake. Kwa hiyo watu mbalimbali ambao ni familia, wakiwepo wafanyakazi wa Wasafi Media, ndugu jamaa na marafiki walihudhuria katika pati hiyo, akiwepo Haji Manara ambaye ameonekana ni mtu wa karibu sana na Diamond. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana, pati ilipendeza sana. Esma alionyesha ujuzi wake wa kuchange nyimbo pale, aliweza kuplay party kama DJ kwa muda fulani, so ilikuwa ni party fulani ambayo imetulia sana. Lakini kizuri zaidi ni kwamba Zuchu na Diamond pia wameonekana wakiwa pamoja kwenye party hii nyumbani kwa mama yao, Mama Dangote. Na kikubwa ni kwamba Zuchu na Diamond wameonekana wakicheza pamoja, mahaba fulani wakiwa pamoja, na ni siku chache tu zimepita tangu walipotangaza kuwa hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Zuchu alianza akasema yupo single, lakini pia Diamond akaja kuthibitisha kwamba yeye na Zuhura Zuchu hawapo kwenye mahusiano, yani ni kama kaka na dada. Akiwa London pia Diamond akawa amemnunulia Zuchu zawadi ya cheni, na ni zawadi ambayo amemletea baada ya kutoka huko London. Kwa hiyo watu walikuwa wengi, mahaba yalikuwa ni mazito sana kati ya Zuchu na Diamond, na hiki kimeweza kuwafurahisha hata ndugu ambao walikuwa wakiwaangalia Zuchu pamoja na Diamond kwa pamoja wakicheza. Yani ukiangalia sometimes ulikuwa unaona kulia yupo Zuchu, kushoto kule yupo Simba Diamond, katikati yupo Haji Manara na Mama Dangote, huku Juma Lokole, huku Esma, yani walicharuka. Then Romyjons na Barnaba nao wakawa wamesogea na kuanza kupati kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni party ambayo wamehudhuria ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa na Mama Dangote. Lakini kikubwa ambacho kimewavutia wengi ni kuona Diamond na Zuchu wakicelebrate kwa pamoja, wakicheza kwa pamoja, na yani ni wazi kabisa inaonyesha kwamba kila alichokiongea Baba Levo kwamba Diamond na Zuchu hawawezi kuachana ni wazi kimethibitishwa usiku wa jana kwenye hii hafla fupi party ambayo aliandaa Mama Dangote nyumbani kwake. Lakini ukiangalia katika video ambazo zina trendi kwenye party hiyo, kila mmoja alionekana kufurahia hiki kitu ambacho amekiandaa Mama Dangote. Unajua sometimes kama ndugu, kama familia, inatakiwa watu wanakuwa wanakutana kwa pamoja, watu wanaenjoy kama ndugu. Kwa hiyo ni watu wengi wamempongeza Mama Dangote kwa hiki ambacho amekifanya. So una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini nikusihi kwa story mbalimbali, make sure tu kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu ambazo tunakuwa tumekuandalia.